Karibu tena Maujanja Zone. Leo katika video hii nitakwenda kuelekeza jinsi zana hii ya akili bandia ama AI inavyoweza kukusaidia kuunda nyimbo kamili kuanzia maneno, sauti hadi muziki wenyewe. Bila shaka hii ni fursa kipekee kwa wasanii ambao wanataka kujaribu kitu kipya na kutengeneza muziki kwa urahisi zaidi. Lakini pia nimeendelea kusema kwamba watu ambao watakuwa hawatumii na kuzifahamu fursa hizi za akili bandia na maendeleo haya mapya watakuwa ni watu ambao wanaachwa nyuma, na watu ambao wanatumia tools kama hizi wakiwa ndio watu ambao wana control soko. Katika sekta yoyote iliyopo, unaweza kutafuta na kufahamu namna gani AI inaweza kukusaidia na kuongeza ufanisi wa kazi yako. Basi bila kupoteza muda, twende kasikilize sekunde chache za nyimbo ambayo nimeitengeneza kupitia tool hii. Na kisha baada ya hapo nitakwenda kuelekeza hatua kwa hatua namna gani unakwenda kutengeneza audio yako mwenyewe kiurahisi kabisa kupitia simu yako ama kompyuta yako ndani ya dakika chache, na unakwenda kupata music iliyo bora kabisa.
Mapenzi ya ghafla, moyo wangu umechota, wewe mtoto zangu, kikomo cha safari, kwenye sikio la upendo nitaimba daima, naahidi niwe nawe mpaka mwisho wa dunia. Mapenzi yasiyotarajiwa, nitawepo na kupenda lazima.
Okay, kwa hiyo ili kutengeneza nyimbo utatembelea tovuti kupitia link ambayo nimeiweka hapo chini kwenye description au maelezo. Kwa hiyo baada ya kufika kwenye tovuti hii, unachotakiwa kufanya kwa mara ya kwanza, kama ni mara yako ya kwanza unaingia kwenye tovuti hii, unagusa sehemu ya juu kabisa sign up, kwa sababu hutoweza kufanya chochote kama huja sign up. Kwa hiyo tu sign up kwanza, kisha tutengeneze audio. Kwa hiyo ukigusa sign up itakuhitaji uchague na sign up kwa nini. Mimi nitagusa hapa email, kisha tutaniletea kuchagua username, nita agree na kisha ku create profile kirahisi kama hivyo. Na kama unavyoona hapo tayari utakuwa umesha sign up na umeingia kwenye akaunti kama jinsi ambavyo inaonekana hapo. Kama una music tayari umetengeneza, unaweza kuiona hapo kwenye library. Lakini kwa mara ya kwanza sasa unataka kutengeneza music, ukija hapa chini kabisa kuna kitufe hichi kinaonekana hapa. Kwa hiyo utakwenda kubofya hapo kwa ajili ya kutengeneza na ku create music. Ukigusa hapo utaona sasa kuna uwanja hapa wa kuandika maelezo yako kuhusiana na nyimbo unayotaka kuandika. Lakini pia hapa chini utaona kuna tags. Kwa hiyo uta select tags kulingana na aina ya music. Kwa hiyo nitakwenda kuelekeza hapa namna kutengeneza music kirahisi kabisa, lakini kwa ushauri wangu, kama unapata changamoto kuandika prompt hapo labda ya Kiingereza na unashindwa kufanya decision, lakini idea unayo, unaweza kutumia ChatGPT. Labda tuone, ukija kwenye ChatGPT unaweza ukaiambia maelezo rahisi tu kwamba tengeneza labda wimbo mfano wa Bongo Flava wenye maneno ya Kiswahili, kwa sababu audio inatengeneza, ile platform yetu inatengeneza nyimbo za lugha zote na inatengeneza instrumental pamoja na vocals. Kwa hiyo utakwenda kuielekeza kirahisi kabisa na ChatGPT itakupatia prompt kama hii ambayo utakwenda kuipaste, utachukua hapa na kwenda kuiweka pale kwenye sehemu ya kujaza description au maelezo ya nyimbo ambayo unahitaji. Lakini pia ChatGPT itakupatia hizi tags hapa kama unavyoziona. Hizi tags ndio tags ambazo zitakusaidia kufanya nyimbo yako iwe kama jinsi ambavyo unahitaji. Kwa hiyo tukirudi kule, kwa tukifika hapa tutapaste maelezo yetu. Tutapaste hapo. Kipaste hapo maelezo ya nyimbo ambayo unaitaka, kisha utagusa hapo tags kulingana na jinsi ambavyo ulipata maelekezo kule. Kama unavyoona hapo kwenye melody nimegusa melody hiyo. Kama unavyoona hapo kwenye tags nimegusa melodic na imetokea hapo juu. Nitagusa na hii romantic kulingana na aina nyimbo ambayo nimeiweka hapo. Kisha nitaendelea ku slide hivi kuona Tag nyingine ya kuweka kulingana na jinsi ChatGPT ilivyo suggest. Na kisha baada ya kumaliza nitagusa alama ya tiki hii hapo. Okay, nikigusa hapo tayari. Lakini pia hapa chini unaweza uka customize kwa kuandika lyrics yako kama utahitaji maneno ambayo wewe uko nayo na unahitaji yabadilike kuwa nyimbo, unaweza kaandika hapo. Lakini kama hauna na unahitaji ku experience hii tu jinsi inavyofanya kazi, unaweza ukafanya settings zingine hapo kama jinsi ambavyo inavyoonekana. Na kisha baada ya kuwa umemaliza utagusa hapa chini kabisa create. Kibofya create, utaona na create kama hivyo kirahisi. Utakuwa unasubiri hapa ili kuipata nyimbo yako. Okay, baada ya kuwa imemalizika unaweza kuisikiliza hapa. Kigusa hapo, hii ndio nyimbo ambayo tumeigenerate na unaweza kugusa hapo kusikiliza.
Mapenzi ya ghafla, moyo wangu umechota, wewe mtoto zangu, kikomo cha safari, kwenye sikio la upendo nitaimba daima, naahidi niwe nawe mpaka mwisho wa dunia. Mapenzi yasiyotarajiwa, nitawepo na kupenda sipola.
Natumaini umesikia nyimbo na kwa kweli matokeo ni ya kushangaza kwa sababu AI hii inaweza kutengeneza audio katika mfumo ambao yani unashindwa kabisa kutofautisha kwamba hii audio imetengenezwa na AI ama ni binadamu ambao tayari wameimba nyimbo na kuproduce, lakini ufanisi wa AI ni wa kiwango cha juu. Kwa kama utahitaji kuextend nyimbo utagusa hapa extend na kisha nyimbo hiyo itakuwa katika urefu, kwa sababu hapa wameitoa kama ka sample kadogo chenye sekunde 32. Kwa hiyo unaweza kugusa hapo extend na ukai extend nyimbo kwa ajili ya urefu na upana zaidi. Kama umefurahishwa na video hii, unaweza kutazama video zetu zingine kuhusiana na tools mbalimbali za AI na ukajifunza na kuelewa mabadiliko makubwa yaliyoletwa na mifumo ya AI kirahisi kabisa hapa Maujanja Zone. Asante.